Jambo na karibu mtazamaji wa Habari Maalum TV. Karibu sana kufuatilia matangazo yetu kutoka hapa kwenye kituo chetu bora kabisa. Langu jina ni Josefu Mashina, lakini pia nipo na Angeline Anthony.
Yes.
Sawa, hii ni Kutoka Kanisani. Kutoka Kanisani, kipindi kizuri kabisa ambacho kinakupa story na matukio mbalimbali kutoka kwenye kanisa mbalimbali.
Mm.
Ikiwa jana ilikuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2023.
Yes. Mm.
Jana ilikuwa Jumapili, watu walikuwa kwenye makanisa mbalimbali wakiabudu.
Sawa sawa.
Na sisi kazi yetu leo, mtazamaji wa Habari Maalum TV, tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuconnect ama kukuunganisha na vile vitu ambavyo vimetokea ama vimejiri kwenye makanisa mbalimbali kutoka ndani ya Tanzania. Lakini sio hivyo tu, kuna stories zingine ambazo tutaweza kumuunganisha mtazamaji aweze kuona pia.
Mm. Yes.
Kama ilikuwa jana kuona live recording ya nani huyu, ya John Kavishe ambaye amefanyia Mlimani City pale.
Mm. Ya John Kavishe. Yes, yes.
Hayo yote pia utaweza kuyapata kupitia Kutoka Kanisani ya hapa hapa Habari Maalum TV. Angelina, jana kama nilivyokuambia ilikuwa Jumapili.
Yes. Mm. Mhm.
Mimi nimeweza kwenda kwenye kanisa la Kurasini hapa hapa Dar es Salaam na kuabudu pia.
FPCT. Okay.
Sijajua upande wako ulikuwa kwenye kanisa lipi?
Mi nilikuwa katika kanisa la FPCT Mbagala Kongowe kule. Yeah, niliabudu mahali pale.
Na imani ibada ilikuwa nzuri sana kwa sababu leo unaona umekuja na nuru fulani, umebarikiwa sana, kiatu ulichovaa chini, gauni pia, lakini nywele pia, naona uko vizuri.
Eh,
Na imani jana ulikuwa ni siku yenye upako kabisa, kwa hiyo umeweza kutoka na kitu kanisani.
okay. Yeah, nimeweza kutoka na kitu. Neema ya Bwana imeweza kunitembelea kwa siku ya jana. Mara jana tulikuwa tumefundishwa somo zuri sana ambalo likaweka ukumbusho ndani yangu. Sasa kwa hiyo nimetoka kama nimenenepa nenepa fulani, sasa nikasema acha leo nitupie kwa maana lile neno la jana liliniingia sana ndani.
Sawa, unaweza kuambia mtazamaji ni neno gani ambalo limezungumzwa jana kanisani likakukaa klini, lakini pia likaweza kukubadilisha ama likaweza kukupa fursa fulani moyoni na ukaifanyia kazi mpaka leo umekuwa na neema zaidi?
Mm. Okay. Yes. Mm. Siku ya jana tulipata kuweza kujifunza na watu wengine, watumishi wengine pale kanisani. Tulifundishwa masuala mazima ya umuhimu wa utoaji wa fungu la kumi. Kwa hiyo unapokuwa unatoa fungu la kumi, kuna namna, kuna neema Bwana anakuwa anaziachilia, kwa sababu fungu la kumi ina maana linakuwa ni rasmi kwa ajili ya kwake, ni kama anakuwa analipokea. Sasa hata kama tunakuwa tunatoa makanisani, lakini naenda direct kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ina maana kuna ile neema sasa, ukiwa unatoa fungu la kumi unakuwa unapokea, kuna mambo lazima yabadilike kiuchumi, kimwili mpaka na kiroho. Kwa sasa nikajikuta kwamba napata ukumbusho mpya, hata kama kuna namna moja ama nyingine niliweza kuzembea au kuteleza nikawa sitoi, lakini kwa sababu tu ya lile neno limenifanya sasa niamke usingizini, ili sasa nimepata nguvu ya kuweza kutoa kwa kasi kabisa.
Sawa, hivi huwa kuna fungu la kumi na nini na nini na nini na nini?
Kuna fungu la kumi, lakini pia kuna zile tu sadaka za kawaida ambazo wanaweza wakasema kuna sadaka ya upendo, umeona zile ambazo watu wanakuwa wanatoa, lakini pia wengine wanaweza wakasema kwamba kuna sadaka bora za malimbuko, pia watu wanakuwa wanafanyaje, wanatoa.
Sawa, mimi bwana jana nilikuwa kwenye kanisa la FPCT Center Kurasini pale, na kitu ambacho nilitoka nacho jana, mtumishi wa Mungu amezungumzia masuala ya utumishi wa Mungu.
Kurasini. Okay. Mm. Okay.
Akasema kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu na umemtafuta Mungu kwa bidii, na Mungu tayari akakupa kibali.
Mm. Yes. Mm. Okay.
Kwa hiyo hakuna haja ya mtu kujitambulisha wewe kwake kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu au umeokoka.
Mm, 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 mm.
Yaani kwamba wewe ukisha kuwa mtumishi wa Mungu kuna vazi ambalo Mungu anakuvalisha.
Yes.
Yaani Mungu anakuvisha. Kwa hiyo kupitia lile vazi mtu akikutazama tu hivi, anaona kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, si mtu wa kawaida.
Mm. Okay. Mm.
Na akatolea mfano pia akasema siku moja alikuwa amekwenda TRA Mwenge pale.
Yes.
Lakini baada ya kufika pale tu mtu mmoja akamwambia, bwana wewe ni mchungaji.
Mm, mm.
Akashangaa kidogo kwa sababu hajawahi kumuona akihubiri, hajawahi kumuona kanisani wala wapi.
Okay. Yes. Mm, mm.
Lakini kumbe lile vazi ambalo tayari Mungu kamvalisha, alisema vazi jeupe.
Mungu amemvalisha, yes. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tayari imempa kibali cha kuonekana mtumishi na kuonekana yuko tofauti na watu wengine ambao hawajampa Mungu maisha yao, yani hawajaokoka, nilikuwa namaanisha.
Yes. Wengine. Mm. Okay.
Sawa eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari kwa kimenijenga sana. Lakini moja kwa moja leo tupo na story na matukio mbalimbali kutoka
Kabla hujaendelea na hako ka story, mimi nilikuwa tunataka nichangie. Tunapozungumzia kutambulishwa, yani mtu kukujua tu kama wewe ni mtumishi wa Mungu hata kama bado hujajitambulisha, kuna namna ya vitu ambavyo unatakiwa uvifuate. Na moja ya sheria ambazo unatakiwa uzifuate ndo kama hizi, kutoa labda fungu la kumi, kufanyaje. Kwa ile inampelekea nini Mungu kuachilia baraka zake. Sasa ikifika mahali hauna sababu ya kujitambulisha, hauna sababu ya kusema mimi ni nani, mimi ni natokea wapi. Ni kwa namna tu Mungu mwenyewe anakuwa anakutambulisha kwa watu na wanapata kuweza kujua. Lakini kwa sababu tu Kuna vitu fulani fulani ambavyo yeye ametaka kama sheria uzifuate, mtu unakuwa unafanyaje, unazifuata.
Sawa, hiyo ndo faida ya wokovu mtazamaji unayotutazama kwa sasa, lakini tukipata muda tuweze kumuuliza sasa Angel kwamba jana ni neema gani ambayo ameipata zaidi mpaka akaweza kuvaa kiatu cha gharama namna hiyo, na ataweza kutuambia pia hicho kiatu cha gharama kina gharama gani.
Yes. Kimekosti shingapi?
Sawa, moja kwa moja tuende pale Kahama kwenye kanisa la FPCT Shalom Temple ambalo tayari kuna mtumishi wa Mungu alizungumza neno kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Okay. Alizungumza, yes.
Sasa tuweze kumtazama pia alichokizungumza na tutarudi tena.
Okay.
Tumia kwa hekima, tumia kwa uaminifu kile Bwana alichowekeza ndani yako. Kama ni mpiga vyombo, siku zinakuja Mungu anatamani kuona unamwonyesha watu ambao umemletea Mungu faida, kwamba Mungu uliwekeza ujuzi ndani yangu wa kupiga gitaa, lakini angalia kwa ujuzi ulionipa nimemfundisha na Johni, nimemfundisha na Neema, nimewekeza na fulani, nimewekeza kwa fulani. Mungu ajivunie kipaji alichowekeza ndani yako. Kitumie kwa uaminifu. Uliyepewa kukaripia, karipia kwa uaminifu. Uliyepewa kushauri, shauri kwa uaminifu, ili Mungu ajivunie kipawa alichoweka ndani yako. Amen. Mungu amekubariki. Tambua kwamba mali ulizo nazo Mungu amewekeza kwako. Amen. Ulivyo navyo Mungu amekuwekeza. Lazima ujue kwamba fedha ulionayo, majumba ulionayo, magari ulionayo, elimu ulionayo, chochote ulichonacho Mungu kakuwekeza. Kuna siku anahitaji kukagua, aone yale yote aliyowekeza ndani yako katika maisha yako yanamleteaje Mungu faida. Amen. Tumia kwa uaminifu uchumi uliopewa. Fika mahali utambue kwamba uchumi huu nilionao nimewekezwa na Mungu, na kama nimewekezwa na Mungu, unamleteaje Mungu, unampaje Mungu utukufu? Mungu anapotazama uchumi ulionao, anajivuniaje Mungu uchumi wako? Mungu anapotazama ajira yako, Mungu anapotazama elimu yako, Mungu anapotazama kazi yako, inampaje Mungu utukufu ajivunie kukuinua na kukuketisha pamoja na wakuu? Mungu anajivuniaje? Lazima ufike mahali ujue kwamba nilio nayo nimewekezwa, nimepewa na Mungu, na kama nimepewa na Mungu, ipo siku anahitaji kuona, je, yale aliyowekeza ndani yangu katika maisha yangu yanampaje Mungu utukufu? Amen. Mungu anajivunia kubarikiwa kwako? Mungu anajivunia kupata kwako ajira? Au Mungu anajutia kwa nini nimempandisha mtu huyu? Au Mungu anapokutazama kwa uchumi wako anajutia kwa nini nimembariki mtu huyu? Jihadhari, Mungu asijutie kubarikiwa kwako. Mungu atusaidie. Mungu anajivunia kubarikiwa kwako? Mungu anajivunia kupata kwako ajira? Au Mungu anajutia kwa nini nimempandisha mtu huyu? Au Mungu anapokutazama kwa uchumi wako
Sawa, mtazamaji umeweza kutazama sasa ni namna gani ambavyo mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la Shalom Temple pale Kahama, Tyson Manase, amezungumzia Angel masuala ya karama na kipawa.
Yes, exactly.
Unajua watu tunashindwa kutofautisha karama na kipawa. Na kwa nini tunashindwa kutofautisha? Kwa sababu watu wengi naona sasa hivi tunapenda kuishi maisha ambayo sio ya kwetu.
Okay.
Sasa ukiishi maisha ambayo sio ya kwako, maanake utapishana na kile kitu ambacho kipo ndani yako. Let's say mimi ni mwimbaji, lakini nataka kuishi kama soja.
Okay.
Umeelewa eh? Kwa hiyo tayari nitakuwa napishana na wingu la nini au nitakuwa napishana na karama ambayo tayari Mungu amenipatia.
La, yes. Ambayo amekupatia. Yes.
Na kama umemsikiliza vizuri Tyson Manase mtumishi wa Mungu, unaweza kuelezea ni namna gani ambacho amekizungumza zaidi kwa mtazamaji?
Okay. Mtumishi wa Mungu Tyson Manase amesema kwamba unapopewa kipawa na Mungu unatakiwa uweze kukitumia vizuri. Lakini sio tu pia kukitumia, ukitumie kwa nguvu Zote. Kwa sababu kile kipawa kinaweza kukusaidia wewe kukutambulisha. Yaani ndio tunarudi tena pale pale. Ina maana unavyokitumia kipawa chako vizuri kinakutambulisha wewe. Lakini Mungu anaweza kutumia kile kipawa pia kufanyaje? Kukutambulisha. Yaani kwa namna vile uimbaji wako ukiwa mzuri, sawa? Kwa sababu tunapozungumzia tunazungumzia masuala ya uimbaji. Ukiwa unaweza kuhubiri, unahubiri vizuri. Kwa hiyo hubiri kwa nguvu zako zote, imba kwa nguvu zako zote, ili sasa hata kesho na kesho kutwa unapokufa watu wakumbuke kwamba kuna mtu aliwahi kufanya kitu fulani. Na pia hata kama unaimba kwa nguvu zako zote, ina maana kuna namna hauna sababu ya wewe kufanyaje kujitambulisha kwamba mimi ni mwimbaji, lakini yupo ambaye anaweza kufanyaje kukutambulisha, kwa sababu kile kitu umekifanya kwa uaminifu mkubwa sana.
Sawa, anachokizungumza Angeline ni sahihi kabisa kutokana na kile kitu ambacho akizungumza mtumishi wa Mungu Tyson Manase.
Yes. Manase, yes.
Tumeona pia watu wengi sana wanamtangaza Mungu, lakini watu ambao wanamtangaza Mungu unaona kama vile hawezi kudhalilika, ni kwa sababu yule ambao wanamtangaza tayari amewapa kibali, na Mungu akishakupa kibali manake huwezi ukapotea, huwezi kudhalilika.
Yes. Amesha, yes. Exactly. Yes.
Sasa hiyo ni baadhi tu ya maneno kutoka kanisa la FPCT Shalom Temple pale Kahama.
Kwa
Amezungumza mambo hayo, lakini pia tunazo story nyingi sana mtazamaji wa Habari Maalum TV ambazo tunazo kwa siku ya leo hapa ndani. Tutakwenda pia kuonesha kutoka Mwanza pale Kitangili, palikuwa na jambo pia jana siku ya Jumapili. Kabla tujaendelea sana, mtazamaji inabidi atufahamu pia aweze kutuma jumbe fupi ya maneno kupitia nambari ya simu.
Okay. Unaweza ukatuma jumbe fupi za maneno na ukapata kuweza kutuambia siku ya jana kanisani umejifunza kitu gani. Unaweza ukatuma jumbe hiyo kupitia namba hizi 0758 75 39 39, 0758 75 39 39. Na wewe tuambie umejifunza nini siku ya jana ulivyoenda kanisani, ili na watu wengine na sisi pia tupate kuweza kujifunza kupitia wewe. Tukamsikilize mtumishi wa Mungu Askofu Batezi kutokea kule Mwanza, tuweze kusikia na nini pia aliweza kuzungumzia kuhusu jumbe ya jana siku ya Jumapili, ili tupate kuweza kujifunza na sisi hapa.
Petro anasema wote waliokombolewa ambao wameitwa kuwa kanisa lake Bwana pia wanaitwa uzao ulioteuliwa. Kwa hiyo tunapolizungumza kanisa, tunazungumza watu walioteuliwa na Mungu, uzao ulioteuliwa katikati ya watu wengi. Kwa hiyo ni vizuri kujifahamu ukiwa wewe uliookoka, wewe si mtu wa kawaida, wewe si mtu wa dunia. Umeteuliwa kwa sababu Mungu mwenyewe amekuteua wewe kutoka hiyo kabila lenu, kutoka ule ukoo wenu, kutoka hiyo familia yenu, na umeteuliwa na Bwana kwa madhumuni maalumu ya Bwana. Inamsikitisha sana Mungu kanisa linapoanza kujichanganya tena na dunia. Ni kama linasahau majukumu yake, ni kama linasahau wajibu, linasahau kwa nini lipo duniani. Kwa sababu kanisa ni uzao ulioteuliwa. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Moja ya ibada yenye maana ni kutoa miili yetu, ni kutoa miili yetu kumwabudu Mungu katika miili yetu. Nilizungumza watu wanataka kuja kanisani hapa na miili nje nje. Mwili ule wako ule, mwili wako ule ni hekalu la Mungu, ni takatifu, ni kwa ajili ya kumwabudu Bwana, ili umfanyie Bwana kupitia huo mwili wako kijana. Sasa kwa sababu wewe hujui, unataka kufuata kila mtindo wa dunia unavyokwenda. Dunia ikienda uchi na unataka kwenda uchi. Wewe ni kanisa, wewe ni kuhani, umeitwa kwa makusudi ya Mungu. Sasa ukiwa unakuja kanisani hapa na umeenda tena kwa waganga, umeenda tena kuaguliwa, umepata hirizi tena, unataka kuja kwenye jeshi la Bwana na hirizi tena ya mashetani. Jamani, Kanisa limeitwa kwa utumishi maalum, limetengwa liwe kwa ajili ya Mungu, ili alitumie hili kanisa lake katika mapambano yake na shetani.
Mtazamaji, huyo ni Askofu Batenzi kutoka Mwanza Kitangili, na kama ulivyoona amezungumzia masuala ya kujitoa katika kweli kumtafuta Mungu Angeline, lakini pia amezungumzia masuala mengine ya dhabihu, nimesikia pia akizungumza pale.
Yes. Yes.
Sasa hebu muelezee kidogo mtazamaji, kwa sababu pia muda upo nyuma na sisi.
Sawa. Okay, amezungumzia masuala mazima ya kutoa miili yetu kama dhabihu. Maana siku zote unasema kwamba hata Biblia inasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, ina maana tunatakiwa tuenende katika njia zimpasazo Bwana ili ajivunie sisi, ajivunie miili yetu. Kwa hiyo ili Bwana aweze kujivunia miili yetu, tunatakiwa kuacha zile dhambi ambazo zinaweza zikatuweka sisi katika shida. Kuna vitu hatutakiwi kufanya kama Wakristo ambao tumempokea Yesu Kristo. Kwa hiyo tunatakiwa tuifanye miili yetu kuwa dhabihu, tuitoe kwa ajili ya Bwana, lakini tusitoe kwa ajili ya ulimwengu. Sijajua, nahisi nitakuwa nimeeleweka kwa namna hiyo.
Sawa kabisa, alichokizungumza kweli na ulichokizungumza nilikuwa nasikiliza, lakini pia umemwelewesha pia mtazamaji kwamba tujitoe katika kweli, lakini sio katika mambo ya ulimwengu.
Yes. Okay. Ya ulimwengu, yes.
Lakini pia tukumbuke kwamba kupitia kuteswa kwake Yesu msalabani, dhambi zetu, shida zetu na mizigo yetu yote alibeba pale.
Ili alibeba, yes, exactly.
Isipokuwa sasa kama tunateseka sisi duniani, maana tunateseka kwa sababu ya kinywa chetu. Kinywa kinaumba. Kwa hiyo kile unachokizungumza mdomoni ndicho ambacho sasa kitakufanya uteseke. Lakini ukimkiri Yesu kuwa yeye ni Mwokozi wa maisha yako, tayari utakuwa uko huru kabisa kulingana na kile kitu ambacho Yesu akifanya pale msalabani.
Yes. Lakini pia hatuteseki tu kwa sababu ya vinywa, lakini tunateseka kwa sababu pia tumejichagulia labda sisi kuteseka. Biblia inasema kwamba hivi, nia ya mwili ni mauti, lakini nia ya roho ni uzima wa milele. Kwa hiyo ukitembea katika mwili, ina maana umejitengenezea mazingira yasiyo sahihi. Lakini ukitembea katika roho, ina maana kuna vingi vyema unakuwa umefanyaje, umevibeba.
Una miaka mingapi umempokea Yesu moyoni mwako?
Na miaka mingi sana.
Kama miaka mingapi hivi?
Inaweza ikawa imefika labda, sikumbuki kusema ni miaka mingapi, lakini nina miaka mingi sana tangia nimempokea Yesu.
Kwa kumpokea Yesu ndio raha mtazamaji, kama unavyomuona huyu dada kampokea Yesu na anaonekana vizuri, anang'ara ndani ya Yesu, amevaa vizuri na vitu vingine kadhalika na kadhalika.
Kwa kweli. Yes, exactly.
Basi kabisa sisi kulingana na muda tunakupeleka moja kwa moja pale FPCT Kurasini na ukaweze kuona mtazamaji kile kitu ambacho kimezungumzwa pale na mtumishi wa Mungu kwenye ibada ya jana.
Yes. Ya jana, yes.
Itakuwa vema sana.
Lazima upate neno la Mungu safi likusaidie katika maisha yako uwe tajiri. Lakini anasema upate dawa ya macho uweze kuona, uone sawa sawa. Biblia inasema kwamba macho ya rohoni yafunguliwe. Kama wewe ni kipofu, unawezaje kuiona njia? Mungu atusaidie sana. Ni rehema za Mungu kwamba tunaweza tena kupata utakatifu baada. Anasema upate na mavazi meupe ili ufiche aibu ya uchi wako. Mavazi meupe yanawakilisha utakatifu. Njoo kwa Yesu, chukua utakatifu uvae. Mungu hapendi watu watembee uchi. Hapendi kabisa. Shetani tu ndiye anataka watu watembee uchi. Mtu akipagawa na pepo, cha kwanza ni kuvua nguo. Kwa sababu ndivyo shetani anavyopenda. Ila Mungu akiona uko uchi anakuvika. Shetani akiona umevaa anakuvua. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu waenda uchi ni wa shetani. Ndio maana hata kwenye kipengele cha mavazi kanisa linajaribiwa jaribiwa kidogo kidogo. Mungu anakuvika, wewe unajifunua. Mungu anakuvika, wewe unajifunua. Yafaa kuangalia unapovaa nguo zako, umevaa vizuri. Mungu hataki uchi. Angekuwa anataka uchi asingechinja mnyama akamvika mtu. Hapendi. Mtu anapendeza kivaa, jamani. Mimi nawaambia, mtu akivaa ndiye anapendeza, mtu akiwa uchi hapendezi. Ni kwa mujibu wa neno la Mungu. Angekuwa anapendeza Mungu sasa ungemwacha. Lakini Mungu alimvika ili apendeze akiwa amevaa. Kwa mavazi yanatupendezesha. Sasa unapoanza sasa kuwa unapunguza punguza vipimo, unapunguza punguza vipimo, unaenda wapi? Vaa vizuri.
Sitiri mwili wako. Ile sehemu Mungu alificha, wewe unafunua tena. Mungu hapendi namna hiyo. Endelea kutunza mwili wako vile vile kama vile Mungu anavyopenda. Unaweza kusema Mungu haangalii mavazi. Ni kweli Mungu anaangalia roho. Lakini ya rohoni si yatoke nje. Yanakaa ndani tu huko huko. Sasa tutayaonaje? Mungu atusaidie sana. Kama rohoni umevaa vazi la utukufu, rohoni litatoka nje. Ukipita si mtu ameokoka. Si unapita watu wanapiga miruzi, umesha. Unajua watu wa nje wanaufahamu pia. Wanapiga miruzi, amepita huyo. Ni kweli, wakati mwingine ni ushabiki wao tu. Kuna mama mmoja nilimsikia anaongea, alisema kitu cha maana sana. Na hicho kitu ningependa nikwambie na wewe, hasa mwanaume, ukifahamu kwamba jamani, wanawake nao wana miili. Mwanamke ana mwili. Sasa kama Mungu amempa mwili, sasa wewe hata mwili wake unakupa shida. Sasa afanyeje? Maana ana mwili. Wengine wameumbika na miili mikubwa mikubwa. Sasa utambue uumbaji wa Mungu. Usihangaike na hilo. Mradi amevaa amejisitiri. Sasa kuna wengine mtu amepita tu, Mungu amemjalia, ameumbwa vizuri, anapiga miruzi. Huo ni upumbavu wake. Mimi nazungumza wale ambao wanaondoka kwenye msingi wa kuvaa, wanaenda kwenye msingi wa kuwa uchi. Hao ndio tatizo. Lakini kama ni mwili wako, furahia mwili wako. Mungu amekuumba hivyo. Tembea kwa madaha. Usiende unakanyaga unataka kudondoka kwa sababu tu watu wanakuona. Una mwili. Mungu atusaidie sana.
Mtazamaji, hayo ni maneno mazuri kabisa, mahubiri ambayo yamehubiriwa pale FPCT Kurasini.
Okay. Mm.
Zaidi amezungumzia masuala ya utukufu na wokovu, lakini pia akasema kwamba vazi la wokovu analozungumzia yeye si vazi la nje.
Yes. Mm. Mm.
Kazungumzia vazi jeupe, lakini kasema kwamba si vazi jeupe la nje.
Mm.
Amesema vazi jeupe ni lile vazi ambalo tayari Mungu kaliweka ndani, ambalo sasa linajifunua lenyewe.
Okay. Mm.
Linajifunua lenyewe kwa mfumo upi sasa? Pale unapokuwa mbele za watu ambao bado hawamwamini Mungu.
Au mwamini. Yes.
Kwa hiyo wao wenyewe watajua tu kwamba huyu mtu ni mtu tofauti. Sio mtu mwenzetu huyu.
Mm. Mm.
Huyu ni wa tofauti.
Mm.
Huyu ni wa kivingine.
Okay.
Sasa hiyo ni kwa sababu gani? Hiyo kwa sababu ya kibali ambacho tayari Mungu amekupa na akakuvalisha vazi jeupe.
Jeupe.
Wewe zaidi umemwelewa nini zaidi kingine kitu ambacho nakizungumza Angeline?
Kitu kingine ambacho nimeweza kukizungumza, aliweza tu kuzungumzia pia mavazi ya kawaida. Akawa anasema tunapovaa mavazi ya kawaida tunatakiwa tujistiri. Kwa sababu kuna watu wengine, au ukikutana na watumishi wengine unaweza ukamwambia mbona umevaa hivyo? Ataanza kukwambia Mungu anaangalia ndani, haangalii nje.
Ndani.
Lakini akamalizia kwa kusema aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Kwa kile ambacho kiko ndani ndicho ambacho kinatolewa wapi? Kinatolewa nje. Hata Biblia imesema hivyo kwamba aonavyo mtu nafsini ndivyo alivyo. Kwa utakavyojitazama ndani ndivyo na nje utatuelezea hivyo hivyo.
Sawa kabisa. Akazungumzia pia watu ambao mavazi, namna ambavyo mavazi wanavaa.
Mm. Yes.
Mfano kama wadada. Akasema ndio wadada tumepewa miili wengine na Mungu mizuri kabisa, miili mikubwa, ambapo usifurahi sana ukipita sehemu watu wakapuliza miluzi pia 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 pia.
Mm, mm. Mm, mm. Yes. Eh, eh, eh.
Hapana, ujue upo kinyume hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ujirekebishe, uvae vazi ambalo tayari machoni kwa Mungu linakuwa na kibali.
Okay. Mm. Mm.
Vazi ambalo tayari ukilivaa basi watu wanaweza kujifunza mambo mazuri kutoka kwako.
Yes.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo ni mambo mazuri sana mazungumzo Jumapili ya jana, na hizi nilikuwa ni kutoka kanisani.
Mm. Exactly. Mm.
Kutoka kanisani ndio kipindi ambacho nakiona mtazamaji kinaendelea hapa hapa kabisa kwenye station yetu ya habari maalum TV9 kila siku za Jumatatu tunakuwa tunakupitisha kwenye habari ambazo tayari zimejiri makanisani mbalimbali.
Ambazo zimeweza kujiri makanisani. Yes.
Lakini leo tulikuwa tuna story kutoka Mwanza Kitangili, lakini pia Kahama na kutoka hapa Dar es Salaam Kurasini FPCT Center pale.
Mm. Kahama kwa hapa Kurasini. Yes.
Na lakini pia mbali na hizo story, jana pia tulikuwa na event ambayo John Kavishe aliandaa, live recording ambayo walifanyia Mlimani City.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Lakini sio hivyo tu, kuna watu ambao tayari waliambatana nao, wasanii mbalimbali walikuwa pale.
Mm. Mm.
Karibu kumweleza mtazamaji pia ni kipi ambacho kilijiri zaidi pale.
Okay. Jana kama ambavyo amesema mwenzangu Jose Mashinene, amesema kwamba ilifanyika live recording ya John Kavishe. Hii ni live recording ambayo ilikuwa inangojiwa kwa muda mrefu sana, lakini hatimaye jana imeweza kuhitimishwa. Kulikuwa kuna wasanii mbalimbali na mmoja wa wasanii ambao walikuwepo katika hiyo live recording ambayo iliweza kufanyika Mlimani City, kulikuwa na Bella Kombo, Paul Clement, Joel Lwaga, Pamoja na Zoravo, lakini na wengine wengi. Labda tukupitishe tu kwa uchache, hatuna hiyo nani, lakini ukapate kuweza kumsikiliza John Kavishe kupitia zile nyimbo zake ambazo pengine aliweza kuzifanyia performance siku ya jana pale Mlimani City.
Sawa, na hiyo sasa itakuwa baada ya kumaliza kipindi sasa, kwa sababu tayari muda wetu umekisha kutupa mkono sana.
Yes. Umekwisha kwenda.
Basi sisi hatuna la ziada, lakini tutakuwa hapa kila siku za Jumatatu kuletea stori za kutoka kwenye makanisa mbalimbali ambayo tutakuwa tumepita nayo pale kanisani, tunakuletea story pia.
Yes.
Mimi langu jina ni Joseph Mashinene, lakini pia niko na Angeline Anthony kutoka hapa hapa kwenye kituo chako bora kabisa Habari Maalum TV.
Yes, Angelina Anthony. Yes.
Sasa tunakuaga kwa mfumo huu hapa, tunakuacha na wimbo wake John Kavishe, lakini pia endelea kutazama kipindi ambacho kinafuata sasa hivi ni Prayer Zone, ambapo mtumishi wa Mungu atakuja hapa ndani, ataweza pia kukulisha chakula cha kiroho, chakula ambacho kitakufanya mchana wako uwe vizuri kabisa, uwe bora kabisa kama alivyo Angeline hapo.
John Kavishe. Yes. Uimarike zaidi, yes.
Amewaka ndani ya Yesu.
Yeah, maana nimeimarika ndani pamoja na nje.
Sasa basi mimi sina la ziada, ni Joseph Mashenene mpaka hapo Jumatatu pia kwenye kutoka kanisani.
Yeah, iko hivyo. Okay. Okay.